Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sasa hivi ni kuhusiana na suala la DUDUBAYA. DUDUBAYA bwana ameamua, ameibuka na jipya. Tunafahamu kabisa kwamba DUDUBAYA ni moja kati ya wazungumzaji wazuri tu wa mitandao ya kijamii na amekuwa akitoa comments zake kuhusiana na wasanii mbalimbali na amepata umaarufu mkubwa tu kwa namna hiyo, kwa sababu before alikuwa amepata umaarufu kwa sababu ya kuimba kwake, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni mwimbaji mkongwe tu hapa Tanzania. Lakini baadaye akaja akapata tena umaarufu mwingine. Sababu ya kupata umaarufu huo ni kutokana na kwamba alimtandikaga kofi Mr Nice, star wa kitambo hicho cha kuanzia mwaka 2020, mwaka 2004 huko. Ni kwamba Mr Nice aligongwaga kofi na DUDUBAYA. Hiyo pia ikamfanya apate umaarufu zaidi. Lakini baada ya hapo miaka mingi sana ikapita, then this time around ni kwamba DUDUBAYA bwana amekuja na hii issue mpya kabisa, akiwa anaonekana anazungumza kuhusiana na wasanii, kuwaweka sawa, kuwaweka wazi na kuwarekebisha kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? Ehe. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo DUDUBAYA akapata umaarufu kwa mara nyingine tena, na this time around bwana amejitokeza kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho anadai kwamba amefanyiwa na Diamondplatnumz, kwamba Diamond bwana amepita na wimbo wake, kitu ambacho kimemfanya yeye aamue kufungua mashtaka. Kwa hiyo kuna kesi kabisa rasmi DUDUBAYA ameamua aifungue huko BASATA, kwa mujibu wa vitu ambavyo yeye alivyovisema kwamba inasemekana kwamba amefungua kesi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata haki zake stahiki kwa kutokana na kwamba Diamondplatnumz bwana amekopi wimbo wake. Nadhani obviously utajiuliza kwamba wimbo huo ni wimbo upi? Huu ni wimbo ambao aliutoa zamani sana, unaitwa Cheka Kidogo. Kama nakumbuka kuna wimbo aliimbaga hivyo kwamba cheka kidogo nione wako mwanya. Alafu kuna bridge ambayo inasema kwamba anasema kwamba cheka kidogo nione wako mwanya, ukitabasamu shori napata hamu, tingisha kidogo mtu mzima ni date. Hiyo ni mistari ambayo inapatikana katika wimbo huu ambao DUDUBAYA aliutoa miaka mingi sana iliyopita. Umeona? Sasa hiyo sio mistari ambayo Diamond ameikopi, bali kuna bridge. Bridge ni kama baada ya verse na verse au baada ya ubeti huu kwenda ubeti mwingine, kuna kitu pale kibwagizo ambacho kinawekwa ndo kinaitwa bridge. Sasa hiyo bridge ambayo yeye DUDUBAYA analalamika kwamba imekopiwa na Diamondplatnumz, kaenda kuimba naye katika wimbo wa Koffi, kaenda kuimba katika wimbo wake Diamond alioimba na Koffi bila kumuomba ruhusa yeye DUDUBAYA, kitu ambacho yeye kimepelekea aamue kufungua mashtaka kwamba wimbo wake umekopiwa, na hicho ni kitu ambacho hajakipenda, na ameweka wazi kabisa kwamba huwezi mtu tu kukurupuka na kufanya vitu kama hivyo from nowhere. Kwa hiyo yeye amedai kwamba anamchukulia hatua za kisheria na tayari ameshapiga simu katika vyombo husika, katika taasisi husika zinazosimamia mambo hayo ya wasanii, na wamemshauri kwamba of course kwa kitu ambacho kimetokea anaweza kweli akafungua mashtaka, na hicho ndo kitu ambacho yeye ameamua kukifanya. Umeona? Kwa hiyo DUDUBAYA bwana rasmi ametangaza kwamba amemfungulia mashtaka Diamondplatnumz. Umeona? Kwa hiyo sasa katika hiyo nyimbo kuna bridge ambayo inasema kiwango kiwango babu. Katika huo wimbo wa Cheka Kidogo ukiusikiliza kuna sehemu ambayo DUDUBAYA anakuja anasema hivyo. Kuna hiyo bridge anasema kiwango kiwango babu. Sasa hiyo bridge ndio aliyokuja kuitumia Diamond katika wimbo ambao ameuimba na Koffi Olomide. Sasa hiyo ndiyo sababu ambayo imefanya DUDUBAYA kufungua hayo mashtaka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na DUDUBAYA ameweka wazi kwamba anakula naye sahani moja.
Ya huo wimbo unasema kiwango kiwango babu, yeye ndio kaichukua akafanya kwenye wimbo wake na Koffi Olomide.
Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimemkwaza au kimemkera DUDUBAYA kwamba hiyo bridge ndo Diamond ameichukua kaenda kuiweka katika wimbo ambao ameimba yeye na Koffi Olomide bila yeye kupewa taarifa zozote. Kwa hiyo ni kesi na ameamua kwenda kuifungua rasmi.
Diamondplatnumz amechukua wimbo wangu wa Cheka Kidogo.
Umeona? So bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hii ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana sasa hivi huko mitandaoni kwa mujibu wa page ambazo tumezipitia. Kwa mfano, kuna page hapa wamekuja wamepost wakasema kwamba DUDUBAYA amemjia juu Diamondplatnumz amechukua wimbo wake wa Cheka Kidogo. Umeona? Ya, lakini pia vile vile kuna page nyingine ambazo zimekuja zimezungumza pia kuhusiana na katika huo mkutano ambao ameufanya DUDUBAYA na waandishi wa habari, kuna vitu vingine kibao amekuja kuvizungumza pia. Kwa mfano, kuna taarifa amekuja imeripotiwa ambayo inazungumzia kwamba DUDUBAYA bwana pia vile vile ametaka mamlaka ya ndege Tanzania imuombe radhi, yani imuombe msamaha ndani ya masaa 24 kwa madai ya kupuuzia taarifa yake juu ya kukosekana kwa maji kwenye vyoo vya uwanja wa ndege. So hivyo pia ni moja kati ya habari ambazo pia zimesambaa. Umeona? Kwa hiyo kuna watu tofauti tofauti bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwanza kabisa tukizungumzia maoni ya wadau kuhusiana na kitu ambacho amekisema DUDUBAYA kuhusiana na wimbo wake wa Cheka Kidogo kuibiwa na Diamond. Kuna mtu hapa amekuja amesema bwana, kumekucha kumekucha, msichukue jambo za wakurungwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba haya sasa kumekucha. Kuna mtu anasema bwana, hicho kidole vipi, alipata ajali ya nini? Samahani lakini okay. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza kidole cha DUDUBAYA kimepinda, amekuja kuuliza kwamba alipata ajali ya nini. Lakini mtu mwingine hapa amesema kwamba amekuja amecomment ameandika tu kiwango babu. Kwa mtu sababu bwana kaka, punguza ushamba kwa Gen Z, hivyo ni vitu vya kawaida kabisa, unataka nini? Kwa mtu mwingine kwamba mzee akiishiwa ana force kuibiwa, hakuna alichoibiwa hapo. Kwa mtu amesema hii njaa ni mbaya, huyu jamaa amechanganyikiwa. So hizo ni comment za wadau mbalimbali zikiwa zimejitokeza kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza DUDUBAYA. Kuna mtu amesema kwamba huyu ni mpuuzi sana, hana jipya. Kuna mtu anasema bwana da, bwana fanya kweli bwana, ila msamaha hatukuombi, ujipange tena. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kuna watu wengi sana hapa wamepuuza. Umeona eh? Kwa mtu anasema dai bwana, naona Tanzania kuna pilika pilika kweli kweli, hatujamalizana na mambo ya bundi ngedele kina nai, mara hii anakuja DUDUBAYA na ya kwake. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, acheni kupuuza, mfanyie kazi hizi taarifa alizozitoa huyu jamaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona, kuna mtu mwingine amesema, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba okay, alichokizungumza DUDUBAYA yuko sahihi, ili swala lifanyiwe kazi. Kwa mtu anasema I say amen, konki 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 master amezungumza point. Kwa mtu anasema kiukweli mjomba ameumia sana na hiki mlichomfanyia, kwa nini? Lakini kwa mtu anasema mmeogopa sana kupanda ndege huku haujanawa ni hatari sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So kuna comment nyingi kuhusiana na vitu tofauti tofauti ambavyo DUDUBAYA amevizungumza. Umeona eh? Lakini pia vile vile kuna issue ya yeye kuibiwa wimbo na Diamond, lakini pia vile vile kuna issue ya kusema kwamba anataka watu wamuombe radhi kwa sababu uwanja wa ndege pale kulikuwa hamna maji kwenye vyoo kwa siku ya tarehe 24 Julai mwaka huu 2024. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimetokea, lakini tukizungumzia tukibezi kwenye swala la burudani zaidi kwenye upande wa Diamond Platnumz kumuibia wimbo huu, yani kumuibia hiyo verse ya kiwango kiwango babu, kwa mujibu wa DUDUBAYA, unahisi kwamba kweli DUDUBAYA anatakiwa alipwe fidia au la? Unahisi nini kifanyike? Unahisi kwamba Diamond anatakiwa amtafute DUDUBAYA kumuomba radhi au la? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu. Yaani hicho ndio kitu cha muhimu zaidi, ni wewe kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha una comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.